Hii tuliyofanya sasa tumepunguza kwa hiyo 30% kama nilivyosema, lakini pia mtu mwingine angeweza kusema sasa kwa nini hamkupunguza zaidi? Tumesema tumeachilia hapo kwa sababu kuna kazi nyingine inaendelea. Kwa hiyo niwaombe tuone hiyo kazi tutakapokuja kuitangaza, Watanzania wataangalia hiyo kazi imetufikisha wapi. Inayokamilika ile nyingine niliyowaambia itahusisha kuweka teknolojia kwenye masuala haya ya kimtandao ya mitandao ya simu, ambalo zoezi hilo linaendelea kufanywa na Benki Kuu ya Tanzania. Tayari walisha present kwenye kamati za bunge, kwa hiyo liko kwenye hatua ambayo ni nzuri. Kwa maana hiyo litakapokamilika lile tutafanya tena hiyo tathmini. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeangalia pia na ile ya upande wa wenzetu wa watoa huduma. Kama nilivyosema, tuliangalia kwenye vile viwango, kwa mfano viwango vingine hivi vya serikali kwa shilingi 10, na sasa hivi baada ya kuweka hii 30% kwenye shilingi 10, 11, 19, 30, 70 hivi ambavyo kwa upande wa serikali imeweka shilingi 10, 11, 19, 30. Tuliwaambia wenzetu kule, huu mzigo unaolalamikiwa msiwe mnanyosha vidole kwa serikali tu, huu ni wenu huku na ninyi mnatakiwa mtimize kawajibu ili watu wetu wafanye shughuli vizuri. Kwa hicho ndicho tulichokilenga. Na sisi hatukutaka kabisa tu kwamba sasa hata hiyo 10 tuiondoe, kwa sababu 10 hiyo moja moja ndio hiyo inaenda kuokoa sasa hayo maisha ya watoto wetu, ya mama zetu, pamoja na hicho ninachokisema. Na wale watu wetu hata kama itatokea ameguswa moja moja, hata ambaye yule alitumiwa yuko kijijini, kama katoa mchango, sisi tunaendelea kuamini kwamba tunajibanabana. Tunaendelea kuamini kwamba tunajibanabana, kwa sababu pia narudi kueleza kwamba wale watu walioko kwenye vijiji kule, kwenye zile kata zetu kule, pia ndio hao ambao wana fursa ndogo sana ya